Nakumbuka, oh, kuna ujumbe. Sasa nikajiuliza ni ujumbe gani? Sasa sikumbuke. Nikafika nyumbani kwa mzee, nikagonga, akafungua, akaniangalia, akasema, "Kwa nini uko hapa usiku?" Nikasema sijue. Sasa nilikuwa kwenye tatizo kubwa, sababu wakati narudi nyumbani sasa baba anauliza mzee alisemaje, sijue nijibuje. Manake sikutimize sheria ya baba yangu. Alisema nenda, usicheze cheze njiani, kaa usubiri. Hivyo hivyo, wakati tunapohubiri tukumbuke Yehova anatuona, Yesu anatuona, malaika wanatumika pamoja nasi. Malaika wanaona tabia zetu, wanaona jinsi tunagonga mlango. Ikiwa tunagonga lakini ndani ndani tuko natoa kasala kadogo ya kwamba oh, Yehova, tunaomba mtu asifungue. Malaika wanaona hiyo, manake hatutumike pekee zetu, kuna malaika, kuna Yesu, Yehova, wote wanatusaidia. Je, tunatimiza kweli sheria ya Kristo? Na tumeongelea kanuni hizi tatu. Wakati tunarudi nyumbani kwetu, tusizisahau kabisa, sababu kanuni za kwanza ni kuwa mwaminifu katika lililo dogo. Manake kila wakati tunagonga tukumbuke hatuko pekee, tuwe waaminifu kabisa, tuhubirie eneo letu, turudilie kabisa watu hao, tuendelee kuongoza mafunzo. Kitu cha pili, tupende jirani zetu, manake bila ubaguzi tuwapende kabisa, bila kuangalia rangi, bila kuangalia kabila. Ukiona Swahili na watu wa kutoka nchi nyingi, je, sisi wakati tunaongoza funzo tunaangalia funzo tunasema siku gani utanieleza unatoka wapi kikweli kweli? Maanake sisi hatuangalie kabila wala rangi za mtu. Na kitu cha tatu, tujitoe kwa bidii katika kazi hii, na tukijitoa hivi hatutakuwa kama mtoto mdogo walimpa sarafu mbili, zile inaitwa 50 cent mbili. Baba anasema hii 50 cent ya kwanza utaweka katika sadaka, 50 cent ya pili ni yako, utaitumia jinsi unapenda, utanunua chocolate au kitu kama hiyo. Sasa mtoto kijana akakuwa anaanza kucheza cheza, anacheza na sarafu hii, anacheza na sarafu hii nje, na sarafu moja ikaanguka kwenye mtaro, kwenye drainage, ikaangukia hapo, akabaki na moja. Lakini wakati sarafu ilianguka kwenye mtaro, akasema, oh, Yehova, pole sana, sarafu yako imeanguka. Manake hakujitoa kabisa yeye. Hivyo hivyo muda wetu. Je, kuna wakati tumechoka sana na tuna lisali moja tu, na ile saa moja unaangalia kuna programu kwenye TV nzuri, na unasema, oh, Yehova sameni, pole sana, nabaki na lisali moja, ni za kwangu tu, au tutaenda kujitoa kumtumikia Yehova. Hivi ili tuongelee kweli kujitoa, tuna kijana anatumika sana, anaitwa Nicholas Doyle. Ndugu Doyle anatoka kwenye kutaniko la huku Denver, Colorado, na tunafurahi sana kukuona ndugu Nicholas. Sasa una miaka mingapi ndugu Nicholas?
13.
13. Sasa na hii miaka 13 wewe ni kijana kabisa. Ni kazi gani unafanya kumhusu Yehova?
Pioneer ya kawaida.
Wewe ni pioneer wa kawaida na una miaka 13, na nadhani wewe ni kijana zaidi kati ya mapioneer tunao sasa. Je, kuna jitihada gani, kujitoa gani unafanya katika kazi yako ya Yehova?
Nimejifunza Kiswahili.
Umejifunza Kiswahili na uliniambia kwamba unasaidia watu wengi, anaongoza mafunzo mara kwa mara, na kujifunza Kiswahili hiyo sio lugha rahisi labda kwako, lakini kuna tatizo lingine uliopata vile vile?
Nina afya matatizo, nina type 1 diabetes, neutropenia, high blood pressure, and a blood disorder.
Manake una tatizo sana la kimwili, kiafya, na miaka 13 na unaongoza mafunzo, unajitahidi, unajifunza lugha na unaongea lugha vizuri sana, labda hata kunizidia hivi karibuni utanizidia kwa mbali. Sasa inaendeleaje ijapokuwa matatizo hayo, inakuwaje sasa?
Niko hapa.
Uko hapa vizuri, nakuona na unafanya vizuri sana. Endelea, sababu unanitia moyo sana vile vile. Wakati nakuona unanitia moyo niendelee kujitoa vile vile. Na ni furaha gani unayopata wakati unajitoa hivi katika kazi yako?
Najua ninaokoa maisha na sifikiri kuhusu mgonjwa wakati ninapokuwa nihubiri.
Asante sana ndugu Nicholas, endelea kabisa katika kazi yako. Kutimiza sheria ya Kristo. Hivyo hivyo watu wanaendesha gari kwenye safari ndefu. Tulitoka huku Florida, tuliona madereva wengi, ni wakati tu wanaona polisi ndio wanapunguza kasi, wote wanapunguza kasi sababu wanaona polisi, na hata polisi ajue ashike nani, sababu kuna wakati wote 20 wanaenda haraka haraka sana, na wakati sisi tunafuata kasi yenyewe iliandikwa, wako nyuma yetu, lakini wakiona polisi wanaanza sasa kutulia. Sasa sisi tunatimiza sheria ya Kristo, tunajua Yehova anatuona, Yesu anatuangalia, wamalaika wanafanya kazi pamoja nasi kila siku. Lazima tuendelee kutimiza sheria ya Kristo kwa kufuata hizi kanuni tatu tuliyotaja. Lazima tutafute njia za kuonyesha sifa namna za Kristo katika huduma yetu. Tukiondoka leo, lazima twende tufikirie kazi yetu tena, kanuni zile tatu. Je, mimi ni mwaminifu katika lililo ndogo wakati ninapohubiri? Je, mimi nawapenda watu katika eneo langu bila ubaguzi? Na tatu, je, najitoa kabisa katika kazi hii kwa bidii jinsi Yehova na Yesu wanataka nifanye? Hii ni swali la pitio sasa. Tunatimizaje sheria ya Kristo katika huduma ya shambani? Jibu. Luka sura 16 mstari wa 10, Mathayo 22:39 na Matendo 20:35. Kwa kutumia kanuni za Biblia katika kazi yetu ya kuhubiri na kufundisha, tutaonyesha upendo ambao Kristo alikuwa nao kwa Mungu na wanadamu. Tutahubiri eneo letu kikamili, tutatoa ushahidi bila ubaguzi na tutachochea upendezi kwa ustadi. Jinsi Yesu alivyofanya, njoo jinsi tutafanya. Tutaendelea kuhubiri, tutatii sheria, sio sababu polisi yuko hapa, lakini tutaendelea kutimiza sheria ya Kristo kila siku, na tukifanya hivi, Yehova atatubariki leo, atatubariki kesho na atatubariki milele.
Asante ndugu Milambo. Tunataka kumwiga Kristo kwa moyo wetu wote na kujitoa kikamili katika huduma. Sasa tunawaalika nyote msimame na tuimbe pamoja wimbo namba 70 wenye kichwa Tafuteni Wanaostahili. Baada ya wimbo, Mnaweza kuendelea kusimama kwa ajili ya matangazo. Tuimbe wimbo namba 70. Wanaotaka kubatizwa wanapaswa kuwa wameketi kwenye viti vilivyohifadhiwa katika sehemu ya katikati hapa mbele ya jukwaa. Yesu alisema kwamba kuna furaha zaidi katika kutoa kuliko ilivyo katika kupokea. Wale ambao wangependa kuchangia kwa ajili ya gharama za kusanyiko hili wanaweza kutoa michango yao kwenye masanduku ya michango. Wale ambao wangependa kuchangia kwa kutumia hundi wanaweza kuandika ilipwe kwa Jehovah's Witnesses. Wale ambao wangependa kuchangia kwa kutumia kadi za benki wanaweza kutumia mashine zilizo kwenye sebuli kuu karibu na sehemu ya idara ya vilivyopotea na kupatikana. Kutakuwa na mkutano wa wazee wote wa mzunguko saa 6:20 za mchana. Kama unahitaji kuelekezwa kwenye mahali pa mkutano huu, tafadhali ongea na wakaribishaji. Tafadhali ketini. Kwa nini ni muhimu Wakristo wote wajue na kutumia kanuni za Biblia, hasa wakati ambao hakuna sheria ya moja kwa moja katika Biblia? Tunafurahi kumkaribisha ndugu William Turner ambaye anatumika Betheli na amekuwa katika utumishi wa wakati wote kwa miaka 31. Tafadhali sikilizeni kwa makini anapozungumzia kichwa hiki, ubora wa sheria ya Kristo.
Well, we'd just like to start by saying it's quite a privilege to be here with you.
Kwanza kabisa tungependa kuanza kwa kusema ni pendeleo kubwa sana kuwa pamoja nanyi.
And my wife, Leneldra, and I look forward to getting a chance to meet you this weekend.
Mimi na mke wangu Leneldra tunatarajia kwa hamu kufahamiana nanyi.
And we also bring with us the warm, loving greetings of the governing body, as well as your brothers and sisters serving in the United States.
Pia tumeleta upendo mchangamfu na salamu kutoka kwa baraza linaloongoza na ndugu na dada zenu wanaofanya kazi huko Betheli hapa Marekani.
Told you that very soon there was a new release that is going to be made available to all congregations?
Namna gani ikiwa ningewaambia kwamba hivi karibuni tungepata machapisho mapya kabisa?
Now, before I tell you what it is, keep in mind I said what if.
Kabla ya kuwaambia, msisahau kwamba nilisema ikiwa ningewaambia.
So this is not real. I don't want you to get too excited.
Hiyo si halisi, msisisimuke.
But this release is quite unique
Lakini chapisho hili ni la pekee sana,
because it provides a list of do's and don'ts for Christian living.
kwa sababu linatia ndani amri zinazosema ni mambo gani ni sawa na mambo yasiyo sawa.
It would give you a list of all the movies that you could and could not watch.
Inatia ndani orodha ya sinema zote ambazo ni sawa na zile ambazo huwezi kuziangalia.
It will give you a list of the type of clothes that you could and couldn't wear.
Inatia ndani orodha ya mavazi ambayo unaweza kuvaa na yale yasiyofaa.
Hairstyles that are allowed and the ones that are not.
Inataja pia mitindi ya